Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika kuleta maendeleo katika nchi ya Zanzibar umefanya mengi sana Mheshimiwa Rais. Umejenga msikiti Mkwajuni mkubwa na ni soko kubwa, lakini pembeni ya soko la Mkwajuni Mheshimiwa kuna msikiti mkubwa sana, msikiti wa Mkwajuni. Nafikiria ulienda kufungua wewe. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, umejenga soko moja kubwa sana Mwanakwerekwe. Mashallah, Mungu akupe kheri nyingi na baraka, akulinde Mwenyezi Mungu na maadui. Pana msikiti mkubwa sana ndani ya soko la Mwanakwerekwe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Umejenga Mheshimiwa Rais wa Zanzibar soko Mombasa la Mombasa. Pembeni Mheshimiwa Rais ya soko la Zanzibar lani Mombasa kuna msikiti mkubwa sana. Umejenga soko la Jumbi Mheshimiwa, pembeni kuna msikiti mkubwa sana. Umejenga soko Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hapo pembeni mwa nani hapo Dunga Mitini, pembeni pana msikiti mkubwa sana. Leo sehemu kubwa kama hii ambayo ni center of Zanzibar, city of Zanzibar, sehemu ya kwa Nyanya, Bububu kwa Nyanya, hapana msikiti. Waislamu wengi wapi watakwenda kuabudia? Tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar uje utupatie eneo lisilopungua eka 3 na kuendelea, kwa sababu nataka tujenge kituo kikubwa cha msikiti, madrasa, shule, kupaki magari ya Waislamu wanaokuja katika msikiti. Kilio chetu hichi Mheshimiwa Zanzibar unakisikia katika vyombo hivi vya habari au dunia nzima inasikia. Bububu kwa Nyanya, uje tupatie eneo lililokuwa kubwa tujenge msikiti, tusibugudhiwe. Msikiti huu wanaswalia karibu watu 500. Msikiti huu wanajichangia wenyewe shilingi tofali moja moja, hauna mfadhili, hauna mtu yoyote. Leo unakuja kuvunjwa, wataenda kufanya wapi ibada Mheshimiwa Rais? Kama huna hizi habari, sisi tunakupa taarifa hii kwamba msikiti wetu tunakuja kuabudia, katokezea huyu anaojiita mkurugenzi kaja kuuvunja. Na kwa nini asituletee hata barua? Tena aje usiku, angetuletea barua, tungekuja kwako tukaomba na mambo mengine akaendelea. Sasa wananchi wanapata tabu, darasa wanakosa kila kitu. Tusiseme mengi Mheshimiwa, tunaomba swala hili uje haraka sana, uje tuwekee sawa, limalizike hili tatizo. Utupe eneo letu, tupe na hati miliki yetu lisilopungua eka 3. Wakati tunakuletea barua Ikulu tumeomba watu 2500. Mheshimiwa, uswaliwe Ijumaa msikiti uwe wa gorofa juu na chini. Kwa hiyo immediately, haraka sana huu msikiti Mheshimiwa Rais, Ramadhani hii uje, ije doza utuletee fusi, watu wanapata tabu pala pa kuabudia. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.